Mbali na huduma zitolewazo viwanjani, huduma ya Sauti ya Uponyaji huwafikia wahitaji majumbani kwao na wale ambao wamefanikiwa mambo kadhaa kupitia Mungu. Leo tarehe 27 mwezi wa 5 mwaka 2016, Sauti ya Uponyaji inaelekea kata ya Gangilonga, mtaa wa Lugalo B, kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Lugalo B, Bi Leonora Lupenza, na safari iko hivi. Tukiwa kwa Bi Leonora, mazungumzo yalikuwa hivi.
Mpendwa mtazamaji ambaye unaendelea kuifuatilia Sauti ya Uponyaji. Leo tupo kata ya Gangilonga, mtaa wa Lugalo B. Hapa tuko kwa mwenyekiti wa mtaa Lugalo B ambaye anaitwa kwa jina, atajitambulisha hapo na bila shaka utapata kufahamu vitu vingi sana kutoka kwake. Yeye ndiye mama yake na Violet, lakini pia analo jambo la kusema kwa sababu amekuwa viwanja vya Sauti ya Uponyaji kwa muda sasa, na hapa unaweza kumsikia kwa kusema. Mama, asante sana kwa kutukaribisha nyumbani kwako. Tunayo furaha kubwa kufika hapa nyumbani kwako.
Asante, karibu sana. Karibu sana.
Watazamaji wangependa kufahamu kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Leonora Lupenza, naishi Lugalo B hapa.
Ndiyo. Okay. Bila shaka ungewaambia wewe ni nani katika mtaa huu.
Mimi ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa
Wewe ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Lugalo B.
Lugalo B.
Ndiyo mama, wewe nimekuwa nikikuona mara kadhaa pale viwanja vya Sauti ya Uponyaji ukiwepo, unashiriki huduma lakini pia unashiriki katika shughuli mbalimbali. Sijajua habari za viwanja vya Sauti ya Uponyaji wewe unazipata wapi?
Habari za Sauti ya Uponyaji nilizipata kwa binti yangu huyu. Nilikuwa na matatizo ya kijana wangu, alikuwa anachanganyikiwa.
Aha.
Binti akasema, mama, imefika wakati tumehangaika sana na kakaangu, hasa kwa waganga wa kienyeji.
Okay. Mm.
Mimi naona nimpeleke Mkimbizi, anasema yuko mchungaji Masi, ni Sauti ya Uponyaji.
Mm.
Kuna rafiki yangu alikuwa akiumwa matatizo ya ngozi.
Mm.
Alionyeshwa na mtu naye akaenda kule akapona kabisa akawa mzima. Kwa hiyo unaonaje mama tumpeleke huyu?
Mm.
Nikasema sawa, twende naye.
Ndiyo.
Basi kijana yule dada yake alimpeleka mpaka pale.
Mm.
Kwa kweli mimi nimekwenda ile saa 8 kwenda kule kuwaona, nikakuta kijana wangu ni mzima kabisa ambaye anaongea tunaelewana, wakati tulikuwa tuelewani chochote tukiongea, yani haelewi, anaongea ongea tu.
Mm. Mm. Mm.
Basi kwa kweli ikawa ndio kupona kwake moja kwa moja mpaka leo.
Okay. Kwa hiyo tangu hapo ukaona sasa na wewe uendelee kuwepo hapo.
Na mimi niendelee kuweko pale kwa sababu familia yangu iliendelea kukombolewa.
Mm.
Nilimleta hata mdogo wangu kutoka Njombe anaitwa Lomana, naye alipona pale.
Mm. Mm.
Alikuwa na magonjwa akimsumbua, magonjwa ya kisukari. Kwa kweli tulimleta pale akiwa anachukuliwa tu na pikipiki analetwa pale. Sasa hivi yeye mwenyewe ana uwezo wa kwenda pale.
Mm. Wakwenda pale mwenyewe.
Mimi mwenyewe nilikuwa na matatizo mbalimbali ya kimwili, lakini kwa sasa hivi kwa kweli najisikia amani.
Mm.
Nilikuwa nalala saa zingine nasikia yani unaumwaumwa usiku, lakini kwa sasa hivi niko vizuri kabisa, naendelea kuishi vizuri.
Mm. Mm.
Namshukuru Mungu kweli aliyopo pale kwenye Sauti ya Uponyaji ameweza kuikomboa familia yangu.
Ndiyo. Mm.
Hata binti yangu aliweza kukaa miaka 7 hapa nyumbani, lakini baada ya kuwa anahudhuria viwanja vya Sauti ya Uponyaji, mume wake alirudi mwenyewe na akamchukua, na sasa hivi wanaishi maisha yao.
Mm. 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 Mm.
Na namshukuru Mungu pia, baada ya kuendelea na maisha ya Sauti ya Uponyaji ameweza kuniletea mjukuu wangu anaitwa John, aliyepatikana kwa neno la kinabii kutoka pale Sauti ya Uponyaji Mkimbizi.
Mm. Anaitwa John. Okay. Hilo ni jambo la baraka sana na sisi tunafurahi kumwona John sasa tuko naye hapa. Lakini kuna umeeleza kwamba wewe ulikuwa ni mgonjwa na kuna matatizo yalikuwa yanakusumbua pia.
Ndio.
Na saizi hali yako inaendelea vizuri kabisa kwa jinsi ambavyo umeendelea kuwepo viwanjani.
Ndio. Ndio.
Jambo jingine ambalo pengine Mungu amekufanyia unapolikumbuka basi unaona kuna kila sababu ya kumpa Mungu utukufu mahali pale.
Kwa kweli nina mambo nitaeleza, ninayo mengi sana.
Ndiyo.
La kwanza ni hilo la kumkomboa kijana wangu yule ambaye alikuwa akichanganyikiwa.
Asante sana. Ehe.
Cha pili ni kunikomboa mimi. Kwa kweli nimeishi katika maisha ya amani sana.
Mm.
Nimeondokana na zile tabu ambazo nilikuwa nazo hapo nyuma.
Mm.
Nilikuwa siwezi kulala usiku, nalala naumwa, nikiamka asubuhi ni mzima.
Mm.
Lakini sasa hivi naishi vizuri kabisa maisha yangu. Siumwi tena, niko vizuri kabisa.
Mm.
Cha pili, namshukuru Mungu aliyopo pale madhabahu ya Sauti ya Uponyaji.
Mm.
Ameweza kuokoa familia zangu zote kama hivi matokeo nayoyaona mwenyewe nayaona nayoyapata kutokana na neno linalotoka mahali pale.
Okay. Mm. Okay.
Anasema baada ya neno huwa ni kitendo.
Kitendo kinafuata.
Ni kweli nimeamini baada ya neno ni kitendo.
Mm.
Kinafuata.
Kinafuata.
Okay.
Leonora ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa aliyechaguliwa na wananchi wa mtaa huu wa Lugalo B. Lakini ni kwa namna gani alipata nafasi hii adimu iliyokuwa ikigombaniwa na wengi? Alikuwa na haya ya kusema.
Wewe ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Kwa miaka mingapi sasa umekuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa huu wa Lugalo B?
Ni mwaka jana ndipo nilipochaguliwa kwa uchaguzi huu wa awamu hii.
Wa
Awamu hii ya kuingia Rais John Magufuli, na sisi ndio wenyeviti.
Magufuli, Aha. Kwa hiyo una muda gani sasa tangu umechaguliwa?
Kama miezi, maana ni mwezi wa 10.
Mwezi wa 10 mwaka jana ndiko umekuwa mwenyekiti.
Mwaka jana. Ndio.
Nini ambacho kilitokea sasa mpaka ukawa mwenyekiti wa mtaa na leo umepata dhamana ya kuongoza wananchi wa mtaa wa Lugalo B?
Kwa kweli nilichukua fomu ya wenyekiti tukiwa na mwenzangu ambaye tunapingana chama kingine, na mimi Chama cha Mapinduzi, mwenzangu Chadema.
Ndio.
Nilichukua zile fomu kwa kweli kijasiri, ikiwa mimi ni mwanamke, yule tunayopambana naye ni mwanaume. Lakini nikaamini kabisa Sauti ya Uponyaji, nikipata neno nitafika ninakokwenda.
Ndio. Okay.
Kwa kweli nilichukua fomu, nikafika nazo pale Sauti ya Uponyaji, nikaonana na baba Nabii Masi, nikamwambia baba, mimi nagombea wenyekiti wa serikali ya mtaa.
Ndio. Okay.
Basi akanambia utapata. Basi aliniambia neno hilo hilo, utapata mwenyekiti wa serikali ya mtaa.
Utapata. Siku zikaendelea na ukaingia kwenye mchakato wa uchaguzi sasa.
Siku zikaendelea, nikaingia kwenye mchakato wa uchaguzi nikijiamini kabisa kwamba nimepata, kwa sababu nimepata neno la kinabii ambalo nasema neno kinachofuata ni kitendo.
Ni kitendo, okay.
Basi hiyo ilinipa moyo kabisa, nikajua ni kitendo kinachofuata.
Okay. Kwa hiyo ikaenda mpaka siku ya uchaguzi.
Kwa hiyo ikaenda mpaka siku ya uchaguzi. Kwa kweli kama hivi nilivyochaguliwa nikapita, nikawa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, ni mwenyekiti kutokana na neno la kinabii lililonipa ujasiri kabisa.
Mpaka sasa ni mwenyekiti.
Nilijikuta hapa nimeshapata mwenyekiti.
Okay.
Na sasa ni mwenyekiti, na Mungu yu mwema kwa kweli, naendelea tu vizuri, nawaongoza watu, nipo vizuri.
Okay. Ni jambo la baraka sana. Wewe ni kiongozi wa mtaa hapa. Kuchaguliwa kwako kuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, wananchi wa eneo hili walipokeaje jambo hilo?
Kwa kweli walilipokea vizuri na ninaendelea nao vizuri.
Unaendelea nao vizuri.
Ndio.
Je, Bi Leonora Lupensa anaitumiaje nafasi hiyo muhimu ambayo Mungu amempa?
Na una changamoto zipi pengine ambazo unakutana nazo sasa katika kutimiza majukumu yale ya kiserikali na vitu vingine ambavyo unakutana navyo ambavyo kwa hivyo basi unaweza ukaeleza jamii kwamba kuna jambo hili na hili ambalo watu wanaweza wakimtafuta Mungu pengine anaweza akawasaidia kulingana na changamoto hizo ambazo zipo kwenye mtaa wako.
Kwa kweli mimi binafsi nimekwisha leta watu wengi sana kutoka mtaani kwangu ambao wananielewa.
Okay.
Naelewa watu ni wagumu kidogo.
Ni bila shaka.
Ukiwaeleza neno la Mungu wanakuwa wengine ni wabishi.
Okay.
Wachache wanakubali, wengine wanakuwa ni wabishi. Lakini najitahidi sana ili mtaa wangu niweze kuongoza katika neno la Mungu.
Okay.
Watu wengi sana ninawashawishi, jamani, pale Mkimbizi kuna Sauti ya Uponyaji.
Ndio.
Ukipata neno huwa ni vitendo. Kwa hiyo mfike pale, wenye matatizo ya wagonjwa, wenye matatizo mbalimbali ya maisha, wanaokosa amani ya maisha majumbani mwao, huwa nawashauri kwa kweli mfike pale, na wengine wengi tu nimekwisha waleta pale, wamepata matunda.
Okay.
Akiendelea kusema alikuwa na nasaha hizi kwa viongozi wenzake, lakini pia walio na wito wa kuongoza jamii.
Kwa kweli nataka niwaeleze wananchi na viongozi mbalimbali wasitumie waganga wa kienyeji katika kutafuta uongozi au maendeleo ya aina yoyote au magonjwa mbalimbali.
Ndio. Okay.
Wajitahidi sana kumwambia Mungu.
Okay.
Wajitahidi sana kumwambia Mungu. Kwa sababu mimi nimeona mwenyewe vitendo nilivyotendewa vingi sana kutoka kwa Mungu.
Okay. Sawa sawa.
Hasa Sauti ya Uponyaji.
Okay. Hilo ni jambo la baraka.
Nimeweza kuwa na amani kubwa sana na nimeweza kujiamini kabisa katika uongozi wangu.
Okay.
Kutokana
Kutokana na Mungu.
Nini mtazamo wake dhidi ya mtumishi wa Mungu Nabii Masi na huduma ya Sauti ya Uponyaji?
Katika mtaa huu sasa na wananchi wako, na pengine wengine watakuangalia kwa njia ya TV, wengine watakuangalia kwa njia ya mitandao ya kijamii, lakini pengine watasikia sauti yako moja kwa moja kwenye vyombo vya habari. Wewe unawezaje kuielezea huduma ya Sauti ya Uponyaji? Maanake ziko huduma nyingi hapa katika nchi yetu, katika mtaa wako hapa kuna huduma nyingi ambazo zinafanyika, lakini huduma ya Sauti ya Uponyaji ipo pale Mkimbizi. Wewe unaweza ukaielezeaje huduma ya Sauti ya Uponyaji?
Kwa kweli napenda nielezee huduma ya Sauti ya Uponyaji. Nimezunguka sehemu nyingi nyingi tu kwenye huduma za uponyaji, za huduma za kiroho.
Ndio.
Lakini pale Mkimbizi nimeona ni mahali ambapo kwa kweli sijui nisemeje jamani. Kwa kweli ninawashauri watu.
Ndio.
Wasipende kusikia maneno ya watu. Wafike wajionee wenyewe wakiwa na matatizo yao. Wafike waone wenyewe.
Okay.
Wasiambiwe na mtu. Najua kuna watu wanakatisha tamaa. Lakini usikubali kukatishwa tamaa na mtu, fika mwenyewe ujionee.
Okay.
Upate neno alafu uone vitendo vinavyofuata.
Okay. Sawa sawa. Hilo ni jambo la baraka. Lakini pia mtu anaweza akakuuliza, kwa sababu wewe umewahi kufika viwanja vya Sauti ya Uponyaji mara kadhaa, na bila shaka umewahi kukutana na mtumishi wa Mungu Nabii Mmasi kiofisi kama hivi ambavyo unatueleza, akupa neno hilo ya kwamba utapata sasa huo uongozi. Watu wamekuwa kimuelezea mtumishi wa Mungu Nabii Mmasi katika mitazamo tofauti kulingana na hisia zao jinsi zinavyokuwa. Wewe unaweza kumuelezaje mtumishi wa Mungu Nabii Mmasi kwa yale ambayo Mungu amekupatia kupitia yeye?
Kwa kweli mimi napenda nimuelezee Nabii Mmasi. Kwanza napenda niseme tuna bahati Wanairinga kumpata mtumishi wa Mungu Nabii Mmasi.
Ndio. Okay.
Anatukomboa mambo mengi sana.
Okay.
Hasa wale ambao ukiwaeleza wakakubali kufika pale. Tunapata mambo makubwa sana kwa Nabii Mmasi.
Okay.
Ninachopenda kuwashauri watu hasa hasa wasipende kusikiliza maneno ya watu. Wakiwa na matatizo ya aina mbalimbali, iwe magonjwa, iwe chochote kile, wafike mahali pale wenyewe waone wenyewe, sio waambiwe.
Okay. Sawa sawa.
Wafike wenyewe pale, sio waambiwe.
Okay.
Wafike pale wajionee wenyewe kwamba hapa kweli kipewa neno huwa ni kitendo.
Sawa sawa. Mtazamaji, kama ambavyo umeweza kumsikia mama huyu anaitwa Leonora Lupenza, lakini ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa katika eneo hili la Lugalo B, kata ya Gangilonga. Kama ulivyoweza kusikia jinsi anavyoeleza yale ambayo Mungu amemfanyia, lakini pia anaeleza jinsi ambavyo aliweza kufika viwanja vya Sauti ya Uponyaji na yale ambayo Mungu amemfanyia. Basi bila shaka unaweza ukapata tu nafasi ya wewe kufika ili uweze kusikia na kushuhudia haya ambayo anaeleza hapa kwa macho yako mwenyewe na kwa masikio yako mwenyewe.